Vivyo hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ni wakati wa Krismasi na Kenya mwishoni mwa mwezi Disemba ni muda wa shamrashamra za sikukuu hii, wengi kukimbilia mashambani kufurahia na familia zao. Hata hivyo, jijini Nairobi mambo yalikuwa magumu kwa maelfu ya wasafiri ambao walikosa usafiri licha ya kufika kituoni mapema asubuhi, huku nauli ikiwa imeongezeka maradufu. Hubbah Abdi alizuru vituo kadhaa jijini Nairobi na hii hapa ni taarifa yake.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika vituo vya mabasi jijini Nairobi. Maelfu ya wakazi wa Nairobi waliopanga kusafiri mashambani kwa sherehe za Krismasi wakilazimika kupiga kambi katika vituo vya mabasi kwa kukosa magari ya usafiri.
Nifika hapa asubuhi kitu kama mwendo kwa saa 12 na bado nikalipa gari, lakini nimeongeza mpaka saa hizi, na saa hizi ni mwendo kwa saa 9 hivi na gari bado sijapata. Sasa risiti niko nayo, lakini bado gari sijafika.
Nilikuwa hapa tangu saa 11 in the morning, lakini tatizo tusapitia ya kwamba hakuna magari. Wanasema gari inakuja saa fulani, saa 11 hadi saa mpaka wa leo.
Kituo cha mabasi cha Country Bus kikiwa ni yenye shughuli chungu nzima, abiria wameonekana wakitaabika zaidi, wengine wakiwa na watoto na mizigo. Baadhi ya wasafiri wamelazimika kuketi hadi pale nauli ambayo imepanda maradufu itakaposhuka.
Kwa kweli usafiri umekuwa mbaya, tuseme ni mbaya kwa sababu nauli imekuwa mara mbili zaidi. Tumezoea kwenda na shilingi 800, sasa tunalipisha leo 2500, ambapo tunaumia sana kama wasafiri.
Kutoka huko mpaka huku tumepata shida sana juu ya magari yamepanda. Kufika hapa fare unalipa kama watu watatu. Saa kule nyumbani hata sijui kama nitawapelekea kitu. Tunapata shida sana.
Licha ya abiria kulalamikia ongezeko la nauli maradufu, baadhi ya vyama vya ushirika vya matatu vilidai kuwa ongezeko la nauli linafanywa na wahudumu wa magari yao bila idhini ya vyama vya washirika. Hata hivyo, waliobahatika kupata magari wanasema japo waliteseka kwa muda, sasa ni wakati wa kufurahia Krismasi na wapendwa wao mashambani.
Ya Nairobi hatuna familia wengi huku, hasa ndo nimeamua kwenda kusherekea na familia yangu.
Ikiwa imesalia siku moja tu kwa sherehe za Krismas, madereva wametakiwa kuwa waangalifu wanapowasafirisha abiria hadi maeneo yao.
Siku hizi ni kubaya, lakini tumeweka speed governor na tunaendesha speed ya 80 ndio tu avoid hizo ma accident za barabara, na watu wanajifunga mishipi kisawasawa.
Wanasema sherehe za Krismasi haziwezi zikafana hapa jijini Nairobi. Abiria hawa ni sharti waelekee mashambani ili waweze kusherehekea sherehe za Krismasi pamoja na familia yao, na japo kuna matatizo ya usafiri, wanahakika kuwa watafika mashambani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.